Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2020, siku ya Jumanne ya juma la pili la Kwaresma. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya unyenyekevu. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 23 aya ya kwanza hadi aya ya 12. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutizamwa na watu. Kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao, hupenda viti vya mbele katika karamu, na uketi mbele katika masinagogi, na kusalimiwa masokoni, kuitwa na watu Rabi. Bali ninyi msiitwe Rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. Wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu, na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejidhili atakwezwa. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilolisikia hivi punde. Unyenyekevu ni fadhila inayotusaidia kuwa wenyewe, kuyapokea maweza na madhaifu yetu, kuwa wa kweli na kuyapokea maisha yetu. Wapendwa, tumesikia hivi punde katika Injili juu ya Mafarisayo waliotafuta daima kuonekana na kutukuzwa na watu. Kama binadamu, muda fulani tunashawishika kutaka kujionyesha na kusifiwa hata kwa yale madogo tufanyayo na kujikweza tofauti na uhalisia wa jinsi tulivyo. Kama Wakristo tunatakiwa kutenda kile tunachokihubiri. Maneno yetu hayana maana hadi yaambatane na utendaji wenye ufanisi. Kutenda kwetu kuwe na lengo si la kujitafutia utukufu wetu binafsi, bali Mungu Baba wa mbinguni atukuzwe katika matendo yetu mema. Yesu leo, wapendwa, anatualika tuinuliwe, tuonekane na watu, nuru yetu iangaze, wote wayaone matendo yetu, lakini kwa kuwa wakweli na si wadanganyifu. Tunaalikwa kutafakari jinsi gani tumekuwa wakweli na pia kutoa vinyago tulivyojivika ili nuru yetu ipate kuangaza. Tujinyenyekeze na Mungu atatukweza. Ndugu wapendwa, tukiwa bado katika kipindi cha Kwaresma, tumwombe Mungu atujalie tuwe watangazaji wa dini ya kweli, dini yenye kufungulia watu milango kuingia katika ufalme wa mbingu, na si dini inayowawekea watu vikwazo katika kutimiza lengo lao la kumtafuta Mungu wa kweli. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Anatoli Lubao wa Jimbo Katoliki la Iringa. Ninasoma mwaka wa pili teolojia katika seminari kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Tumsifu Yesu Kristo.